Mtazamaji, tumeweza kusikia viongozi wa kanisa Katoliki wakizungumza maswala, baadhi walikuwa wanaainisha moja baada ya jingine ili kuishinikiza serikali kuwajibika na kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele vizuri. Wamezungumza mtaala wa elimu wa CBE, wamezungumza pia vile vile udhaifu uliopo katika mfumo wa bima ya afya mpya wa SHA, na pia wameweza kuzungumza masuala ya ufisadi na ulafi wameweza kukithiri miongoni mwa masuala mengine. Kumbuka hili ambalo tunalizungumza la ufisadi na ulafi limezungumzwa kwa kifupi tu na Joe Nyutu, na pia vile vile Beatrice Elachi kwa amelizungumzia kwa mbali kwamba lazima tuwe wa kweli wakati kuna matatizo. Na ukiangalia sasa hivi wa Kenya leo tunazungumzia bei ya petroli na diseli. Kesho tukiamka itakuwa Wakenya wanashindwa kupata mahitaji yao ya muhimu kama vile lishe. Unajua ikifika hapo hali inakuwa ngumu zaidi. Wanashindwa kupata usafiri wa kupanda pikipiki waelekee baruani ama matatu waelekee kazini. Hali inazidi kuwa ngumu. Lote, nyinyi ndio viongozi, nyinyi ndio tegemeo la Wakenya. Tunawasikia kwa mbali na nyinyi mnalalamika. Mwenye kutoa utatuzi wa hili ni nani?
Asante sana. Nadhani wale ambao wanaweza kutoa utatuzi kwa mambo ya nchi hii ni sisi viongozi. Ndio maana tulichaguliwa na wananchi wakisema kwamba tunataka kuchagua watu ambao wanaweza kutusaidia sisi kutatua mambo ambayo yanaweza kutukumba. Lakini kitu ambacho ningependa pia tutambue ni kwamba lazima dunia tukue na changamoto kila mahali. Leo tunaongelea mambo ya petroli na nasema kwamba ni changamoto kwa Mkenya wakati huu, kwa sababu hata siku ya leo kuna watu wamesema hawataendesha pikipiki tena, ili hali pikipiki hii ndio ilikuwa inalisha familia. Kuna wale ambao wanasema sasa hawawezi kupata nafasi ya kwenda kazini kutumia matatu, bali watatembea miguu. Lakini hata wakifanya hivyo, mafuta ni kama ile nyoka tunaita anaconda. Ikishaanza kuzunguka, itazunguka na itafinya kila mahali. Itafinya usafiri, itafinya hata vitu katika masoko zetu. Sasa ukianza kutembea katika supermarket, tayari unga umeenda juu. Lakini pia ningependa kusema hivi, wakati viongozi tunajaribu kutatua mambo hayo, ni vizuri pia Wakenya wale ambao wana uwezo wa kusaidia Mkenya wafanye mambo ambayo yanatakikana. Kwa mfano, wakati bei ya mafuta imeongezwa siku hiyo hiyo, ukiingia katika zile soko ambazo ni supermarkets, unakuta wameongeza bei ya mahindi, na ili hali mahindi ile ama unga ule ulikuwa pale kwa supermarket hata kabla bei ya mafuta kuongezwa. Kwa hivyo hiyo hatuwezi kulaumu serikali. Tunalaumu wale ambao wanachukua nafasi kama hiyo kumdidimiza na kumkandamiza Mkenya zaidi. Unakuta kwamba matatu licha ya kuwa bei ya petroli imeongezeka tu pengine shilingi 10 ama 20, matatu anaongezea nauli ya zaidi ya shilingi 20 kwa kila mmoja.
Kwa sababu naye akienda kujaza mafuta katika kituo kinachofuatia bei inabadilika mara moja.
Na ni kweli bei inabadilika. Kama alikuwa mmoja ametuambia leo alikuwa anajaza tangi na 3500, sasa ameongeza 1400 juu. Hiyo 1400 juu, akianza kuweka hiyo pesa kwa kila mtu shilingi 50 50, unakuta kwamba anaunda shilingi 3000 ama 4000. Lili hali analipa 1400 juu. Inamaanisha hata yeye pia amechukua nafasi kumkandamiza, hajaongeza bei kulingana na vile bei ya mafuta imeongezeka. Kitu ambacho ningependa pia kusema ni kwamba kama vile mwenzangu amesema hapa bei ya mafuta, Senator Nyutu na mwenzangu Elachi, hii si swala la siasa. Mimi ndo natoka karibu na Uganda na nitaambia Nyutu, wewe uko katikati hapa. Uganda saa hii bei ya mafuta Uganda ni shilingi 200. Shilingi 5,551 pesa ya Uganda. Ukiitoa kwa pesa ya Kenya kwa 28 utakuta ni 200. Ni zaidi ya bei ya mafuta ya Kenya, kwa sababu saa hizi petroli hapa tunauza na 190, 100.
Yetu ilikuwa ngapi?
Ilikuwa imeenda juu lakini imeteremshwa. Ilikuwa imeenda juu, ilikuwa imeenda 200 na sasa imefika 100 na saizi ni 197.
Na sita. Ilikuwa imeenda 206. Senti 90.
Uganda ni 200 kwa bei ya Kenya.
Kwa kufuatilia leo ama
Wakati huu 5,480 hapo. Kwa hivyo inamaanisha tusiweke siasa pia.
lakini kuna swali ambalo nitakuuliza kiongozi, ambao nitakuambia kidogo tu, nataka ufafanue zaidi.
Mambo ya mafuta. Yes, tutanuza pia. Ni vizuri, lakini wacha niseme.
Kuna swali ambalo nauliza. Wajua kosa haliwezi kuwa zuri kwa sababu kwa mwingine liko jepesi, kwa sababu Mkenya anachohitaji Lote ni kwamba ni kuangalia tutafanyaje kuhakikisha kwamba hii hali ngumu ambayo tunapitia sisi kama taifa Haijirudii, kwa sababu kinachotokea sasa hivi kila panapokuwa na shida ya bei, utaona sasa malumbano yaliyopo kati ya viongozi ni kusema wakati wa Uhuru Kenyatta ilikuwa hivi, wakati wa Kibaki ilikuwa hayo malumbano ya kulinganisha bei hayasaidii Mkenya.
Umesema
Maanake Mkenya sasa hivi lazima maisha yake yasonge. Ukilinganisha nani alikuwa na afadhali, nani alikuwa na afadhali, alafu baada ya kulinganisha.
Ni kwa hakika kitu ambacho umesema ni kizuri sana. Umesema kwamba kosa kama kwa jirani kunatendeka hivi, hatuwezi kusema kwamba mbona kwetu haijakuwa vile. Ile ni kitu ambacho Mheshimiwa Nyutu amesema kwamba mbona sisi wanasiasa tusikubaliwe kuuliza bei ya Uganda ikawa ni chini ya Kenya ikawa ni kubwa. Hiyo kwani sio kuwajaribu kuangalia kati ya Kenya na Uganda? Mimi nikiangalia sio makosa. Najaribu kurekebisha tu kwamba tusiweke siasa, kwa sababu hata Uganda wanapitia changamoto ambayo Kenya inapitia, na bei ya Uganda kwa sasa, mimi constituency yangu iko katika eneo la Uganda, katika border. Bei ya mafuta Uganda katika bei pesa ya taslimu ya Kenya ni shilingi 200, na ili hali hapa Kenya ni 197. Kwa hivyo tusiweke siasa, na siseme kwamba kwa nini niangalie Uganda na tusirekebishe mambo ya Kenya. Nijaribu tu kurekebisha kwamba mwenzangu ndio ameleta ile kulinganisha. Mimi ningependa kuja mahali ambapo wewe ulisema kwamba ni vizuri tuangalie sisi kama Wakenya tutafanya vipi ili mambo hayo yasiweze kuumiza wananchi hapo mbeleni. Na nikaanzia nikasema kwamba sisi ndio viongozi, sisi ndio tunatakikana kuwa tunaangalia ni tutafanya vipi. Na Senator Nyutu amesema vizuri, makosa ni yetu. Kumbe pale awali vita vya Iraq na Iran na Amerika ilipoanza, kumbe tungeenda kuleta mafuta mingi tujaze katika magala zetu, ili wakati huu tusiwe kwamba tunalia kama wengine. Nitakwambia kama ni kulinganisha Amerika sasa mafuta hayo imeongezeka na taslimu percentage 33. Inamaanisha kama ilikuwa ni Kenya kutoka 190 na kitu, ukiweka 33 asilimia ama that percentage, utakuta kwamba wamekuwa wameongeza mafuta yao kwa kila lita na shilingi 60 ya Kenya.
Naam.
Kwa hivyo tusilinganishe, tuseme tu sisi tutafanya vipi. Sisi tuko katika dunia hii ambayo mambo ikitendeka pahali pengine inatuumiza sisi. Tutafanya vipi? Ya kwanza, hatuna mafuta sisi kama Wakenya. Ya pili, hatuna uwezo mkubwa wa kuweza kununua mafuta kama vile senator anasema. Ndio maana tukaingia katika ile arrangement ya G2G. Kwa sababu wale wanaweza kutupatia mafuta na tutalipa polepole hadi siku 90. Hatungeweza kuwa na uwezo wa kusema basi wanapigana tulete mingi, because wale ambao wanatupatia mafuta kwa loan hawangetupatia nafasi kama hiyo, na wao pia wanajua hapo mbele kutakuwa na shida kwa sababu ya vita hii.
Kwa ufupi umezungumza vitu viwili muhimu, ni kwamba kwanza hatuna uwezo wa kuagiza mafuta mengi. Kwanza
Hatuna fedha ya kuweza kununua mafuta ile, ndio maana tukaenda G2G, uwezo wa kifedha.
uwezo wa kifedha, uwezo wa kifedha. Alafu pili pia hatuna namna ya kuweza kuhifadhi mafuta mengi. Nafikiri pia amezungumza juu ya kwamba hatuna maghala hayo.
Alizungumza ni ukweli, yani ni ukweli.
Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto mbili ambazo kama serikali lazima tuweze kuzifanyia kazi. Kuna kitu pia amecha kuzungumza Biti Talachi, amesema kwamba pia mamlaka ya kudhibiti bei, kimtazamo wake, tumeipa uhuru ya kufanya jinsi inavyotaka kufanya, kwamba viongozi hamkai na mkajua utaratibu na kuweza kujua tunaweka sheria fulani. Ni swala ambalo nitakuja tuweze kulizungumza katika kutafuta suluhisho.
So suluhisho ambayo ningesema ya mwisho, licha ya kuwa sisi ni viongozi tunajaribu kusaidia, nataka kuongelesha mwananchi ambaye pia anaingia nafasi ule kumkandamiza Mkenya sana. Nimeongea juu ya supermarkets, nimeongea juu ya usafiri, nitaongea kuhusu kila kitu.
Lakini ukumbuke swali moja, nitakuuliza Loteni, kwamba wakati wa kampeni za uchaguzi uliofanyika, kama kuna mtu ambaye aliyekewa thamani ni yule mwananchi wa chini, na pande zote za kisiasa, aliye madarakani na ambao hawakuingia madarakani, akajengewa thamani kwamba katika mfumo utakaokuja baadaye ni wa kumwezesha yule mwananchi, tumtoe mahali fulani tumpeleke, tukimzungumzia yule hasla.
Yes. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sasa hivi ukiangalia wakati kuna bei imepanda petroli na dizeli, ni nani ambaye sasa hivi amekosa usingizi?
Yule amekosa usingizi ni yule hustler.
Na ndio maana anataka kuuliza swali, ikiwa mimi nimekosa usingizi na serikali hii ilinilenga mimi, suluhisho la shida ninayopitia ni ipi?
Sababu
Lakini tukisema kwamba yeye na yeye asipandishe bei ya matatu, yeye naye asiongeze pikipiki yake kwa shilingi 50 akaenda 70, itakuwa tunamkandamiza, kwa sababu lazima ahakikishe kwamba haangalii tu bei ya mafuta, hata gari yake ikiwa na shida akipeleka gereji, kumbuka kule pia naye itakuwa Mambo yamepanda, kwa sababu huu mfumuko wa bei unaathiri vitu vyote, ni chain hii ambayo inaathiri. Kwa hiyo hata yeye lazima ajipange na maisha ya kesho na kesho kutwa.
Shida ni kwamba na nikitaka tukubaliane wote.
Naam.
Hata ukienda hapa katika mitaa utakuta wananchi wanasema vile, kwa nini siku ambayo bei ya mafuta imepanda siku hiyo hiyo bei ya unga ambao umekuwa katika supermarket ile kwa karibu mwezi mzima umepanda?
Naam.
Inamaanisha walileta supplies mpya ama hapana? Hii ni kusema kwamba kuna wale ambao wanachukua advantage. Hata ndio kabla siku bei ya mafuta kupanda, watu walihodi mafuta, walificha mafuta, walinunua na bei ya chini wakaficha, ili hali ilitakikana kuwa wanapeana kwa bei ambayo walipata nayo, lakini walihodi ili waweze kunyanyasa yule ambaye ni mlala hoi. Kwa hivyo sio tu sisi sera za serikali ambazo zinamnyanyasa mwananchi, mwananchi mwingine ananyanyasa mwingine. Hiyo ndio ninaomba kuwa bei ya mafuta ikiongezeka kwa shilingi 10, tafadhali ongeza tu ile ambayo inaweza kukuwezesha kuendelea na biashara yako bila kuongeza zaidi kumnyanyasa mlala hoi.
Naam. Asante sana kwa kuweza kulizungumzia hivyo. Twende kwa ndugu yangu Kamau Murango. Tumeweza kulizungumzia ile, maanake ukiangalia ni kwamba ni swala ambalo limefanyika na alishabadilisha hali ya maisha, kwa sababu kuna watu sasa hivi maisha yao yamebadilika kwa sababu ya bei hizo. Viongozi ambao mko hapa mna maono ambao mnadhani inaweza kufanyiwa kazi, lakini maono yale nafikiri ukiniuliza mimi, labda kuna viongozi walikuwa katika nyadhifa zenu waliyazungumza katika serikali zilizopita. Na mtu alisema mimi naona hii EPRA, mimi naona tuongeze sehemu maghala ya kuhifadhi mafuta. Unasema kwamba yalizungumzwa, lakini masuala yote huwa hayatekelezwi. Kiasi cha kwamba ile swala limekuwa linajirudia. Ni kama sasa tunakaa tunajua likija likitokea tena tutakuta hapa hapa tena. Mko katika Senate mtengeze sera, mpo katika bunge mtupe sheria, na mwakishe mnaita mawaziri katika kamati ambazo zipo za bungeni kujaribu kutafuta utatuzi wa kudumu. Shida iko wapi, Seneta Murango?
Kwanza Rashid, hebu ni wasalimu watu wa Kirinyaga ambao nilitoka, na niseme pia Kirinyaga kuna matatizo tu kama yenye tuko nao. Leo nilikuwa na kilio kwa sababu ya wakulima wa mchele ambao saa hii kilo moja ni shilingi 60, imedhoofika kwa sababu ya kuletwa mchele kutoka nje ambao walipewa, wenye kuleta mchele walipewa ruzuku ya kodi, na wale wakulima sasa wanaendelea kuteseka. Kwa hivyo shida ni nyingi. Nadhani kwa hii serikali ni kama koti ama mahakama, kila siku kuna kesi mpya kama enzi za corona. Rashid, ningetaka niseme kitu moja, kwa sababu unajua tunaweza ongea hapa sana na nitajaribu kuongea pasipo na siasa, kwa sababu hata kwa mtoto ukilea mtoto mwema, wakati unampa mchele na mui pia umupe chelele. Kwa hivyo nitajaribu sana niondoe siasa. Unajua kuna uongozi wa nchi na kimbembacho kikivunja inakuwa nafuu kwa mchukuzi. Hiyo ni ukweli. Na kuna mambo mkifanya, unajua hata Uswahilini wanasema ukitwangia jaani utaondoka na mtitigo. Kwa hivyo mahali tulianzia kulikuwa na issue na shida kubwa sana. Kwanza hii inaitwa G2G. Hii G2G ni serikali ilikuwa inafaa kufanya biashara na serikali. Ndio unaona mashirika ambayo tunanunulia mafuta ADNOC ya Abu Dhabi ni ya kiserikali. Ile Aramco ya Saudi Arabia ni ya kiserikali. Je, tukija Kenya, kwa sababu tunasema sisi ni viongozi hapa, ni nani wanafanya biashara? Kwa kawaida kisheria ingekuwa ni National Oil Corporation, lakini sasa unapata ni kampuni za kibinafsi kama Gulf Oil na zingine na unazijua. Kwa hivyo tulikuja kwanza tukakumbalia uongo kutoka kwa serikali uendelee kama tumenyamaza. Huku ni watu binafsi, na unajua kisheria, sheria iruhusu serikali iwe inasimamia kampuni za binafsi na pesa za umma ili waweze kufanya biashara. Hivyo ndio inafanyika. Saa hii Rashid, katika tani moja ya mafuta, wale ambao walipewa hiyo kazi na serikali ambao ni wachache wanatengeneza dola 85 kwa kila tani ya mafuta. Mbeleni wakati watu binafsi walikuwa wanaweka mtaji na kununua mafuta, walikuwa wanapata kati ya dola 20 hadi dola 25 kwa tani moja ya mafuta. Kwa hivyo ni kwamba tumekuja tumelinda wakiritimba wa mafuta Waweze kupata bei yao, kwa sababu wao pesa yao wanatoa wanaipata mapema kwa sababu wamelindwa na serikali na kisheria. Na waliondoa wale watu ambao kwa kitambo Rashid, wakati mafuta ilikuwa chini, wale watu wako na mtaji walikuwa wanaruhusiwa kuleta mafuta kutoka nje ili wakifikisha vile viwango walikuwa wamepewa. Ikifika huku kwa hivyo mafuta ikifika huku, kwa sababu kulikuwa na ushindani, bei ilikuwa inakuwa sawa, inakuwa bei mnunuzi wa kawaida angeendelea kupata. Lakini kwa sasa hiyo inaitwa G2G, serikali kwa serikali, sio serikali kwa serikali. Pande ile ni serikali, upande huu ni watu binafsi.
Na nyinyi kama viongozi mlilijua lini hilo?
Na hapo
Na wakati kwamba mnajua kwamba kweli alifai, mbona mjalikemea? Kwa sababu si leo kwamba tunazungumza kwamba serikali kuna mpango wa G2G.
sisi, mimi nataka niongee hapa na Rashid, wewe ulikuwa tusiongee siasa. Sisi ndio tunaitwa upinzani.
Naam.
Hiyo jambo tulikuwa tukilisema. Na unajua mswada wote ambao wa kifedha ama unaelekeza venye mafuta itanunuliwa na kifedha, sana sana ikuja kwa bunge la seneti, kitu yote ambayo inahusiana na pesa. Kwa hivyo kama ni maswala ambayo yalipitishwa, kuna bunge mbili hapa, kuna bunge la kitaifa na bunge la seneti. Na niongeze niseme kitu kingine hapa, Rashid. Umesikia mafuta imepunguzwa kwa asilimia, kwa shilingi 10 ushuru kutoka asilimia 16 mpaka asilimia 8 peke yake.
Wamepunguza ushuru.
Katika kipengee cha 6 katika kanuni ambazo ama sheria inaongoza mambo ya ushuru inasema kwamba waziri hawezi punguza ushuru kushuka kuanzia zaidi ya asilimia 25. Sasa kwa ile amepunguza, angefikisha mpaka asilimia 12. Amepunguza mpaka 8. Venye itafanyika, na hii nitakwambia mtakuja kuiona, mimi sina mbii. Ni kama kuna mtu ambaye atatoka aidha kwa kusudi ama kwa kupewa ruhusa na serikali iende kotini aseme kwa sababu mbunge haikuhusishwa na waziri amevunja sheria hii, haifai, mafuta itarudi pale pale ilikuwa. Nimesema hivyo kwa sababu hiyo ni kuvunja sheria kwa kusudi kupitia gazeti la serikali. Kwa hivyo kama serikali inataka kupunguza bei ya mafuta, ingerudisha sheria mbunge kwanza, itoe kodi nzima asilimia 16 kwa miezi ambayo inakuja, ili tuweze kumudu mafuta. Na wale wakiritimba ambao wanapata shilingi 28 kwa kila lita pia waondolewe. Wafanyabiashara wako na mtaji. Kuna watu matajiri hapa na wengine wanaweza fanya biashara, waruhusiwe kushindana ili walete bidhaa ambayo iko rahisi ili tuweze kujikimu. Lakini hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa sababu kuna wale ambao wanafaidika zaidi.
Na moyo kuna kitu ambacho kuna mtu anatuma jumbe anasema laiti hawa viongozi wanaoyazungumza sahihi ndio wangekuwa wanayazungumza majukwaani, ingekuwa tunasonga mbele kama taifa. Kwa sababu hapa mnazungumza udhaifu uliopo, udhaifu ambao tunatakana kwamba mngekuwa mnauzungumzia ndani ya bunge na nje ya bunge kuweza kutafuta suluhisho. Kuna Wakenya walijitokeza, kukumbusha tu seneta kwamba walijitokeza wakati wa mswada wa fedha uliokuwa na utata, na Wakenya wakatoa hisia zao kwamba waridhiki na ile, waridhiki na ile, waridhiki na ile. Na katika kushinikiza kwa lile swala, nafikiri matunda yake uliyaona kwamba serikali ikasema tutafanya hivi, tuvunje baraza la mawaziri, kwa sababu walikuwa wanatafuta mabadiliko. Lakini hapa mnayoyazungumza, mmetukwa jukumu kisheria kuyatafutia suluhisho kule ambao kila siku mnarauka kwenda kufanyia, kuwakilisha wananchi walioweza kuwachagua.
Rashid, kuna kitu moja nataka niseme kwa sababu si kusema hatujawahi ongea mambo kama haya na tumeendelea sisi kama wale wanaitwa upinzani, lakini nitasema hivi kwa sababu matatizo ambayo iliyoko katika mbunge zote mbili ni kwamba sio kama kanisa ambapo mhubiri anapomhubiria na kusema mfuate jahili anasikizwa. Pale tuko wengi.
Naam.
Na kukija mswada ama kuongea ambao utawekwa juu ya meza, wengi ndo wanapitisha. Na lazima pia ujue umeona hii kwa wingi, na nimesema wazi kwamba amlishaye mbwa ndo anatingishiwa mkia na mbwa. Kwa hivyo mambo ikikuja kwa mbunge, kwa kule mbunge, hata mimi nisimame ama nyoto ama watu wawili watatu, wenye watashida katika kupiga kura ni wale walio wengi. Kwa hivyo mimi nitasema kwa wazi kwamba kwa sababu pia mbunge zetu pia zimekuwa zinakubaliana na kila kitu ambacho kinatoka kwa serikali.
Naam.
Pia imekuwa ni matatizo makubwa kwa sababu sisi mambo ya mafuta tumekuwa tukiongea. Hata yule kiongozi wetu Riggy G amekuwa akiongea na tunakuwa kwa hiyo mikutano. Kwa hivyo si kusema hatuwezi ongea. Saa hii mimi nikileta mswada na niko nao ambao nimeleta moja katika bunge la Seneti, kuingia katika orodha ili isome katika bunge la Seneti, unajua lazima ipitishwe. Na isipopitishwa nafanya nini Rashid? Kwa hivyo sio kusema ati sisi zote hapa hatuongei.
Tumekuwa tukiongea, lakini wewe ndio umetuuliza suluhu ni gani, na ndio maana tulikuwa tunajaribu kukupatia suluhu ya tunafikiria. Kwanza tukasema kodi yote iondolewe kupitia mbunge. Hebu bunge ifanye kazi yake, bunge la kitaifa.
Ndio maana kuwaleta wabunge umeleta
Yote itolewe. Kwa hiyo ili tusingoje hii sijui 8% hiyo tuondoe. Ya pili, kama biashara ni ya serikali kwa serikali, ipewe National Oil Corporation ambayo ni taasisi ya kiserikali, ifanye kazi na Aramco na ADNOC. Halafu lazima ili tuweze kuweka maghala ya kutosha na tuweze kuweka mafuta ya kutosha, ili kukiwa na shida kama hizi tutakuwa na reserve ya kutosha ya mafuta.
Na bila shaka nikitumia mfano wako wa Shaku Msima Tusi, umesema kwamba anayemlisha mbwa ndiye ambaye humtingishia mkia.
Mkia.
Je, aliyemfuga mbwa?
Aha.
Huyo ndo analisha mbwa. Mfuga mbwa ndo anamlisha.
Na hapo ndio nitauliza, maana kwa Nyutu na Murango, nyinyi ndio ambao mlipigia debe hii serikali iliyo madarakani. Leo ukisema kwamba anatingishiwa mkia mwingine, je, aliyemleta?
Rashid, mambo ya kufanya makosa imekuweko toka zamani. Hata yenyewe hata kule mbinguni shetani alikuwa huko na akateremshwa na Mungu ndiye Mungu. Kwa hivyo makosa hufanyika.
Makosa hufanyika. Kwa hiyo unakubali ni kosa lolifanya. Na mtuelekee kwa mbunge anayezungumza Beatrice Elachi. Anasema kule Seneta Murango anasema kwamba kibarua hichi kipo bungeni. Bunge ndio mkiamka na mkiamua kuwajibika, tunayoyazungumza sasa hivi yataisha. Nalizungumziaje hilo?
Na ndio nilianza hivyo hivyo nikasema najua ni vizuri kusema ni sisi tuliyefanya makosa kidogo. Lakini nikishasema hivyo niseme hivi. Wajua hata kama tunasema tutaitoa, tutoe kwa mfano G2G, wajua swala nyeti kabisa katika hii nchi ni kwamba, na nilisema hivyo Rashid.
Naam.
Jamani, tukitaka kuitengeneza hii nchi, sisi wenyewe tujiulize, tuko tayari kuleta mswada kwamba mimi nikiwa nafanya kwa mfano katika bunge, wewe unapofanya kwa kiserikali na kwa kuna ile tuseme sekta unafanya na ni sekta kuanzia director kwenda juu. Wajua tulikubaliana, tumeruhusiana kufanya biashara. Kwa hivyo mimi ninapofanya kiserikali nikitoa tenda, najua vizuri sana ni tenda, naweza tumia kampuni yoyote niifanye. Iko siku moja tutakubaliana kama viongozi, hapo ndio tulileta hii mashida yote tuko nayo. Kwa sababu hata ukiniambia utaleta zile kampuni zingine zinazofanya zisizo za kiserikali, ni zetu tu bado. Ule ule mtu ako pale ndani. Unajua hapa sisi wote wanasiasa tutapigwa tu. Oh, tutapigwa, wewe unafanya biashara, seneta wangu anafanya, atakayekuwa gavana wa Kirinyaga anafanya.
Kichwa inaniuma.
Sisi ni rahisi sana kutupiga. Lakini hatujawahi jiuliza na wale wako kule ndani wanafanya nini hii nchi? Lakini ukiwaona utawaogopa. Maana wamezitengeneza hela na kila kitu. Iko siku tutakubali hiyo. Siku hiyo tutaanza kutatua haya matatizo yote tuko nayo. Hizi intra, niziseme kwa kimombo intra competition yetu ya kiundani. Na ndio unaona watu hupigania serikali sana. Na ndio maana mara nyingi hata tunapopigania hiyo serikali, ukiona tumekosana, hatujakosana sababu ya mwananchi, hatujakosana tubadilishe mwananchi.
Maslahi yetu binafsi.
Hapa utakuta ni biashara zilienda kembe kembe. Sasa watu mnalimana huko, umepeleka hasira kwa watu, lakini wakikuja kiundani kuna jambo lilifanyika na lilikuwa linatuhusu sisi. Kwa sababu saa zile kuko sawa, uliona kelele hata yoyote? Si kulikuwa sawa? Si G2G kianza ni wachache sana tuliulizwa maswali hapa tukasema Wengi wakakuja na wanasema wengi wape.
Naam.
Tukawapa. Sasa leo hii tena imekuwa mbaya vipi? Na mlikuwa hapo ikianza. Hapo ndio hiyo shida iko. Na silaumu mtu.
Naam.
Nasema tujiondoe kwa hizi vitu. Kitaka kuona nchi inaenda mbele, usifanye. Wajua shida kubwa, na ni vizuri niseme Rashid, kuanzia 2013 tulirudisha nchi mbali sana. Pole kusema hivyo. Bali awe mheshimiwa rais mstaafu, tulirudisha KANU kabisa. Unajua ni vizuri kusema? Wajua tunaogopa ogopa. Tulirudisha KANU kabisa.
So hivyo hivi jinsi walikuwa wanafanya vitu, basi hivyo hivyo, hapa ni biashara, hapa ni hii.
Ukimaanisha nifafanua tu, elimishe. Naam.
Kuanzia hapo tukaifanya, na ndio tulikuwa tunaanza mfumo mpya wa kiserikali, si ni kweli?
Naam. Naam.
Tumekuja tunazungumzia nikaa tunaruka mti na ni sisi wenyewe tunaruka hii mti. Hapo katikati tukakuja tukajiletea maneno mengi tena. Tunapoenda kumalizia, vita ikaanza hapo. Vita ilianza kwa nini? Umeninyima hiki, umechukua hiki. Ha? Wakasema mstaafu amefanya hivi hivi hivi. Yale yote alifanya ndio wamekuja kufanya tena. So iko mahali tumebadilika kweli? Bado. Bado. Na bado wanatuambia ndani yao pia watakuja kutusaidia. Vipi? Kama mlirudisha yale yote mlifanyia kuanzia wakati ule, ni gani hipi kipya mtatufanyia tuone gani?
Naam.
Ya muhimu ni sisi wenyewe tubadilike.
Naam.
Kwa hivyo kwa haya masuala, hata kama ni ya mafuta, hata kama ni ya nini, jamani, hii mabiashara Nafikiri watu wametengeneza hela za kutosha. Si tujenge Kenya sasa. Tuache kuvurugana hii masuala.
Swali zuri sana.
Manake unaangalia mtu unajiuliza, tumekuwa na wewe miaka hii na kuona, nashangaa bana. Hata mimi mwenyewe nashangaa. Ai, hivi mtawacha nchi, mtatuacha vipi? Hey.
Watu wanaendelea kwa kuendelea.
Si vizuri. Unajua tukisema Mungu hapa, nimesikia wazazi wangu wa kiroho wanazungumza.
Naam.
Na ninajua ni tatizo kubwa. Kwa sababu gani? Mashule nyingi yalikuwa yameanzishwa na makanisa. Lakini shida kubwa, hatuwezi mlaumu Mheshimiwa Rais kwa swala hili la CBC na nini, sababu ilianza sisi wote. Unakumbuka tukawa na task force. Hayati Waziri Magoha na nani wakafanya kila kitu. Amina akaja akaifanya. Hivyo watoto wetu hawa sasa tunakuja kumaliza mfumo wa 844 mwaka unaokuja. Mimi nataka niombe serikali. Ile shida kubwa tuko nayo kati ya wazazi wetu wa kiroho na sisi wanasiasa na serikali ni kwamba tunafaa kukaa chini. Zile shule zilikuwa shule zao. Kwa mfano kwangu kule hapa Dagoretti North niko na Precious Blood, niko na gani. Wangelipenda jinsi walivyokuwa wanaendesha hizo mashule, waendeshe shule. Najua ya kwamba unakuta ya kwamba mahospitali walikuwa nayo. Kwangu mimi nitakwambia, na si kwa sababu ya Mheshimiwa Rais ama nani, kwa kweli SHA kuna yule atakwambia inafanya. Kuna mimi nitapiga siasa niseme ifanye. Kwa kanisa ninajua kuna hospitali zao tulikuwa na madeni ya NHIF.
Ambayo nimeona Waziri wa Afya Aden Duale amesema wiki inayokuja kama sikosei bilioni 4.
Tulipatiana pesa juzi bilioni 4.
Naam. Naam.
Tunatarajia mahospitali yaliyokuwa ya kanisa zilipwe hela zao na wakae chini wajaribu kuona ni vipi. Ile kitu ya muhimu tunafaa kuangalia katika hii SHA, unakuta ya kwamba SHA nikienda saa hizi nilipe shilingi 3,800 na niko mgonjwa, immediately nimeactivate, imeanza kunilipia. Unaona, nimelipa tu hiyo, pengine ugonjwa wangu itachukua zaidi ya milioni ama nini. Kwa hivyo si tunafaa kujiuliza, tulitoa ndio, hii inaweza saidia wananchi hata kushinda, kwa sababu ingekuwa NHIF unakaa miezi 3, sivyo?
Naam. Naam.
Ianze kukulipia. Ni vizuri tujiulize ni wapi hapa kuna mahali hapa tunafaa kusaidiana, ili either tena turudi sisi wenyewe katika bunge tuseme ya kwamba mahospitali hii hela tumewachia wafanyibiashara, akileta glove moja analipisha hivi, lakini akikuja sasa hospitali inapolipisha, ukiangalia kwa ile rekodi yako unaenda kulipa, unajiuliza glove mbona unalipa pesa hivi mingi?
Naam.
Siri njia unalipa pesa mpaka unashindwa. Nexium ile ungelipa shilingi 5, 10, hapa moja unalipishwa karibu shilingi 40.
Naam.
Hii masuala ya kufanya health Ati mtu unaweza fanya biashara ukakuwa tajiri, na ndio maana hata ndugu zangu wa Somali hawa Duale inafaa zungumze na wao, wamejaa kwa hiyo biashara, wamejaa na makebisi na nini, na wenzetu wengi waanze kuulizwa maswali bana. Hapo ndio wanamalizia mwananchi, hapo ndio tunalima hii nchi vibaya sana.
Na kuna swali hapo linaanza kujitokeza ambalo mnaweza kuzungumza. Nafikiri kwamba mnasema kwamba yote yanakuja kwa sababu ya biashara, kwamba hata kule katika mafuta kuna viongozi ambao hata kama wahusiki moja kwa moja, kama anavyosema, watu wanajuana na wale ambao wanafanya biashara, na ndio maana sekta nyingi zinakuwa hazina ufanisi, kwa sababu ile ambayo Rashidi hafaidiki ataikashifu, ile ambayo Rashidi anafaidika hataikashifu. Na ndio swala ambalo nikuuliza baada ya mapumziko, Jonyo, tu nikuwe swali moja. Wakati kuko mnazungumza haya maswala, mfumo mpya wa elimu, maswala ya SHA, maswala ya nini, wakati wa nyuma likuwa mnazungumza kwa sababu kwa mnaamini ndio suluhisho, ama likuwa mnazungumza kama kichocheo cha wananchi waunge mkono? Na nini ambacho kimebadilika sasa hivi mpaka mnakaa mkisema kwamba hili aliendi sawa? Nikirudi nitakupa nafasi Jonyo tufafanue kwa kina, maana wewe ni mdau mmoja mkubwa zaidi. Wakati wa nyuma ulikuwa ukisema hii ndio njia sawa, mbona sasa hivi si sawa? Kama binadamu anajifunza, unaambiwa hakuna binadamu asiyebadilika maisha, lakini je, kabla ubadilike kipi uliona, na wakati umebadilika ni kipi ambacho umeona? Ni vizuri wa Kenya wajue baada ya muda usio mrefu.